Mimi nimekuja na ombi, jamani, na kuombeni na kuombeni na kuombeni, na hiyo ni katika sababu kuu ya furaha yangu ujio wangu wa leo. Naombeni wanampendae, tuunganishe nyoyo zetu, liwe ni moja. Morgan ni wetu, Shabani ni wetu, na sisi chama ni chetu. CCM oye! Na mtu yoyote atakayesimama na akaja akaleta fitina ya namna yoyote, basi huyo mtu tumshughulikieni, kwa sababu huyo sio mwana CCM. Mwana CCM wa kweli lazima, sote ni mashahidi ndio mnafahamu, wakati marehemu alipofariki, katika watu walikuwa wa mwisho kabisa kukubali kuwa uteuzi ilikuwa ni mimi, lakini nilichukua kwa mapenzi yenu na tukatekeleza tuliyotekeleza. Sasa hivi na kuombeni, Morgan ndo mbunge wetu, Morgan ndo mbunge wetu, na mtu yoyote atakayesema chingine, huyo sio mwana CCM, na huyo tujue ni mchawi, katumwa kidudu mtu. Mpendae oye! Tumejenga Mpendae wetu kwa mapenzi makubwa sana. Hatuwezi kumwacha ibilisi aje kutuwasuwisu hapa, kutufitinisha. Abadan, tutabaki kuwa wamoja. Nani anasema atampigia kura Morgan hapa kuwa ni mbunge wetu? Kuna baadhi ya mikono sioni huko nyuma huko. Siyaoni huko nyuma mimi huko. Kule budget sioni mkono mimi huko. CCM oye! Jamani, naomba niungane na waheshimiwa wenzangu wote waliotangulia katika jambo la kujigamba ndani ya Afrika yetu. Sasa hivi ndani ya dunia kuna nchi 6 ambazo zinajulikana ni emerging market katika chumi zinazokuwa kwa kasi. Katika chumi hizo 4 ziko Afrika, na katika nchi 4 hizo basi Tanzania na sisi tumo. Nani kama Dr. Samia? Nani asiyojua hapa watu wamechukua miaka 10, 15 kujenga mabwawa, sisi tumejenga ndani ya miaka 5 hii. Tumejenga SGR, wenzetu jirani wamejenga SGR nusu ya yetu sisi mara mbili ya bei. Sisi tumejenga na leo hapa tunapeleka mamilioni ya watu wanaenda. Nani kama Samia? Na katoka wapi? Zanzibar, na mcheza kwao, na mcheza kwao. Kwa hiyo Samia, Samia.
Ikifika uchaguzi, sisi tunaweka kwa Hussein Mwinyi.
Mimi na wagombea wenzangu wa jimbo la Mpendae tumeahidi changamoto zozote ambazo zitatokea ndani ya jimbo la Mpendae ambazo zipo ndani ya uwezo wetu, kushirikiana na kamati ya maendeleo ya jimbo tutazitatua kwa haraka sana. Na kuombeni sana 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 wananchi wenzangu, tufike mapema kupiga kura. Tunaenda kufanya mapinduzi makubwa kushirikiana na wanachama wetu wa jimbo la Mpendae ambao ndio wametuunga mkono na kutuhakikishia siku ikifika tunaenda kushinda ushindi wa kishindo kabla ya saa 6 mchana.
Kwa hiyo kwangu mimi nikiwa mgombea wa uwakilishi, kwanza ni furaha kuona kwamba kama jimbo tumetimiza ile ahadi ambayo tumetoa kwa chama kwamba tutafanya uzinduzi wa kampeni kuendelea kuwashawishi wananchi wetu kutuchagua ama kukichagua Chama cha Mapinduzi kwa kipindi kingine. Mimi kama mnavyofahamu nimeshahudumu katika jimbo la Mpendae kwa miaka 5 na nina imani kubwa sana kuna mengi ambayo tumeyafanya ambayo yalikuwa yanagusa karibu kila sekta. Wananchi wa Mpendae kwa kiwango kikubwa wameridhika na huduma ambazo tumewapa kwa kipindi cha miaka 5, na hii imewapa wao nafasi ya kuturudisha tena ili kuendelea kuhudumu kwa miaka 5 ijayo. Kwa hiyo ahadi yangu kwangu, nimeshakuwa nikisema mara kadhaa, nitaendeleza pale ambapo nimeishia, lakini nitaongeza kasi ya uwajibikaji katika jimbo kuhakikisha wanapata maendeleo mara mbili ya yale ambayo wameshuhudia kwa miaka 5 iliyopita.
Mawasiliano ya usafirishaji ndani ya jimbo la Mpendae, tunajivunia tunazo barabara za lami zenye kiwango kikubwa, haijawahi kutokea. Kwa msingi huo, mara hii tumekuja na vitu vitatu. Cha kwanza, tumekuja na sera Tunayosema tudumishe amani Oktoba. Wangapi tutadumisha amani Oktoba? Jambo la pili, tumeleta viongozi walio bora ndani ya jimbo la Mpendae. Tukianza na Mheshimiwa Mwakilishi Comrade Shabani, alimshauri vyema Rais wa Zanzibar kupitia sekta aliyokabidhiwa ndani ya serikali kwa wakati ule. Na muombea kura ndugu yangu ndugu Shabani, sote wananchi wa Mpendae tumpe kura za kishindo na za kutosha. Sambamba na hilo, Chama cha Mapinduzi kimetuletea mgombea wa ubunge Comrade Morgan, ana uwezo, ana ari ya kufanya kazi ndani ya jimbo la Mpendae. Halikadhalika tunao madiwani wetu wachapakazi Comrade Sharifa Mohamed Kuoko na Comrade diwani wetu mteule wa wadi ya Migombani, naye ana uwezo wa kutosha ndani ya jimbo la Mpendae.
Sina shaka kwa maendeleo tuliyoyafanya baina ya mbunge, mwakilishi na mimi mwenyewe diwani, ukija kuchukua na Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar kwa kazi aliyoifanya, mama yetu Mama Samia kwa kazi aliyoifanya. Kwa hiyo hatuna mashaka, tunajua tutashinda na tutapata ushindi wa kishindo.
Amani ndio itatupeleka sehemu yoyote pale tulipo. Sisi tunaitwa Mpendae, kama Comrade Taufiki alivyosema kwamba sisi tunapendana, hamna nafasi ya unafiki. Tusikubali.